Sema nitakuwa na nyinyi kwenye kuelekezana vitu vichache kwenye uchoraji. Kipindi kilichopita tuliangalia jinsi ya kuchora kwa kutumia umbo, ila kama umbo ni gumu kulipata, sema leo tunakwenda kuangalia kitu kingine, kuchora kwa kutumia mstari. Kuchora kwa kutumia mstari. Kuchora kutumia mstari ni jambo rahisi zaidi kuliko kuchora. Ni jambo rahisi, sema unaweza ukachagua mwenyewe kuchora kutumia mstari au ni kuchora kutumia shape. Zote hizi mimi nilikuwa nazifanya nilivyokuwa najifunza kuchora. Mimi nilikuwa nazifanya. Nilikuwa nachora kutumia shape pia nachora kutumia mstari. Sema ni kazi kwako. Kwa kutumia kuchora mistari kuna hatua kadhaa. Ya kwanza ni kuonyesha mchoro wako unapoanzia. Ngoja nionyeshe hapa mchoro wako unapoanzia. Cha pili ni kuangalia mchoro wako unapoishia, kuonyesha yote mistari. Cha tatu ni kuchora katikati ya kitu, katikati ya kitu. Ya nne ni kuangalia upana wa kitu chako, upana wa kitu chako. Sema unafunga hivyo. Sema hii hapa inakuwa kwanza, mbili, tatu, hii ni nne, kuangalia upana wa kitu chako. Hiyo ndio inaitwa kuchora kutumia mstari. Sema ngoja leo tuchore hii chupa kwa kutumia mstari. Sema naonesha chupa yangu inapoanzia, naonesha chupa yangu inapoishia hapa. Naonesha katikati mwa chupa yangu hapa. Nakuja kuangalia kutoka mwanzo wa chupa mpaka mwisho wa chupa, sio nusu, ni kama robo hivi, kwa sababu katikati mwa chupa ni hapa. Sema ni kama robo. Sema kama hapa ndio katikati mwa chupa, basi ni maeneo haya hivi ndio inakuwa sehemu ambapo mdomo upo. Bila kusahau ninaonesha unene wa chupa kwamba chupa hii ni nene hivi. Kumbuka unene wa huku ni sawasawa na huku. Chora loose tu, loose line. Sema inaonesha hapa katikati mwa chupa ni hapa, ila mdomo umechora kama robo tatu. Baada ya hapo ninaweka mstari wangu sehemu kwenye mkunjo kwamba hapa ndipo mkunjo, na mkunjo unakuja kuingilia hapa. Hii cave tunaiona hapa inakuwa hapa. Sema baada ya hapo kila kitu cha upande huku na kichora, huu ndio mdomo wetu. Nikifika hapa naweka hii cave, na ikifika hapa naweka hii cave. Basi ni mistari tu, kuchora kutumia mistari ni. Na hapa naweza nikaweka huu mstari kuonesha ule mkunjo wa ndani kama wote tunauona kwenye reference yetu hapa. Mkunjo wa ndani. Sema hii ndio inakuwa chupa yetu. Hiyo inakuwa chupa yetu. Sema shape yetu inakuwa hivi. Tukiweka smooth line hapa hivi, tunakuwa tumepata chupa yetu. Tunakuwa tumepata chupa yetu hivyo. Hebu tuone mfano wa pili haraka haraka. Tuone mfano wa pili haraka haraka. Hapana, themanini. Mfano wa pili nataka nionyeshe reference hii hapa. Mfano wa pili, kama ni wa pili unachora kutumia mstari, sema unaanzia hapa kwa hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, kuangalia upana. Sema tunaanza hatua ya kwanza, naomba nitumie gray. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Baada ya hapo tafuta upana. Nadhani hatua ya nne ya upana wa chupa yangu ni kama huu. Sio vizuri amini, sio jambo baya kusema kwamba upana umezidi, ngoja ni upunguze. Hapana. Ni unachora hapa. Usichanganywe sana na zile Na video za YouTube za time lapse ambazo zinapeleka haraka haraka. Unaweza kusema huyu mtu akosei au anafanya nini? Hapana, na wenyewe wanakosea, wanafanya marekebisho, na wenyewe wanafanya marekebisho. Seme hii tumeona hii ndio shape yangu vizuri. Seme natafuta kwamba hapa ndio ule mdomo ulipo, mdomo wangu wote tutoshee hapa. Kile hichi kibati hichi kinakuwa hapa maeneo haya. Baada ya hapo kuna kitu kama kidogo hivi kimetokezea pale. Baada ya hapo kuna mkunjo huu, alafu mkunjo utakuja kuingilia maeneo haya. Simemuona sana nafanya. Seme hapa ya nafunga hivi kuonesha kiplastiki hapa hapa, naunga naonesha ya ni maeneo haya hivi, naonesha kizibo cha bati maeneo haya. Nashuka kidogo chini, japokuwa sio sana, huku na huku. Unachochora huku lazima uchore na huku. Basi baada ya hapo unachora upande huu na unachora upande huu. Nataka nionyeshe hiyo shape ya hiyo cave hiyo. Baada ya hapo tunambaa kwenye mstari. Kumbuka hii ni shape, wala usihangaike sana. Tunambaa kwenye mstari. Tukifika hapa nilipoweka alama, tunaingia ndani. Fika hapo nilipoweka alama tunaingia ndani. Kwa hivi ya kwa huku juu hapo hakupo symmetry, so tutajifunza iko kitu ya siku nyingine, ila ya, kitu kime ya unapata kitu kama hivi. Ila umeweza kuweka nini? Umeweza kuchora kitu kinachohitajika. Umeweza kuchora chupa kwa kutumia nini? Kwa kutumia shape. Sema shape ndio kila kitu. Kwa kupitia shape umeweza kuchora ya, kwa kupitia shape umeweza kuchora hiki, kwa kupitia shape tumeweza kuchora chupa hii hapa, kwa kupitia pia shape tumeweza kuchora chupa hii hapa. Sema hivi yote ni kwa sababu ya shape. Sema shape ndo kila kitu. Ukianza na mistari alafu unakuja kumalizia na shape, kama darasa tuliosoma wiki iliyopita. Unaanza na mistari unakuja kumalizia na shape. Sema kwa kwanza tunaanza na hizi shape. Sema hii ya leo ilikuwa ni hatua ya kutumia mistari kupata shape. Kipindi kilichopita ilikuwa ni hatua ya kutumia shape tu, mstatili na kadhalika. Usikose kipindi kijacho na usisahau kusubscribe na kushare video hii kwa wengine ili wapate kujifunza kuchora kwa lugha nyepesi. Asante.